Kabisa mtazamaji, katika magazeti bado tunaendelea kunyonya utamu wa Art and Culture Monday, na niko na magazeti matatu na akili zaidi ya 10 zote zikiwa zimejipanga kukuchambulia magazeti, na ningetaka nianze magazeti na line za kikwetu yangu ya leo ndo nimalizane na hii shughuli so that nyinyi pekee ndo nitakuwa nimebakisha kumalizana na nyinyi, si ndio? Na lines za kikwetu yangu inasema gutire mucii utari kirima. There is no homestead without a mountain. So hakuna mahali hakunaga shida, hata hii nchi yetu. But kama hakuna mahali hakuna mountain, sisi tunafaa tufanye aje juu mountain iko? Lazima tuishi na hii mountain. A lot of mountains are being discussed on the newspaper today and yanahusu sisi kama vijana. Mountain ya kwanza yenye The Star wanaongelelea ni job opportunities. Tumelia miaka mikaka hatuna nafasi za kazi. Zile ambazo ni adimu, The Star wanasema migrants ndo wanapata. It was on this particular show that we talked, in fact tulikuwa sote tukiongelea vile wa Rwanda, wa Burundi, wao ndo wanauza njugu na kahawa, si ndio? Those stories are on The Star today as we are talking. Another mountain, plot to stock Kenyans. This is on The Standard. Gava iko tayari sana kuhakikisha ya kwamba wanaleta Kenya Information and Communication Bill 2025. Na dada yenu mkubwa ndo anasukuma from IDAI, anaitwa Honorable Marian Kaitani. Mbona haongezi Linturi hapo mwisho? Waliachana, si ndio? Waliachana in Africa. Africa kunaga kuachana. High varsity fees ruining our lives. Huh? That is on the Daily Nation. Wakisema our lives ni juu mwenye alikuwa anaandika hii gazeti, anashuku pia yeye ni kijana kama sisi. With all these mountains, na tunasema gutire micii itari kirima. What do we do? Mpenzi mtazamaji, we are inviting you to participate on the newspaper review pale comment section. We are live on KUTV Kenya on YouTube. We are live on KUTV station on Facebook. Na kama uko pale X, sisi bado tunaitwa KOT Kenyans on Twitter. Unaweza sema nasi bado. Ro, wanasema ladies first. Tuingie Meru. Kabisa, Makena. Salimie na tuambie vile umekuwa.
Thank you so much. So, my name is Diana Makena Kimathi. I've been well. I'm doing amazing. Kuendelea na shughuli za kujenga nchi na pia kusaidia Wakenya hapa na pale in different situations. So yeah, today's magazines, they are issue based and Yes, it's a very Sure.
Issue based. That's a good thing. Good. Tutaingia hapo hivyo tukianalyze nani ameandika vizuri. Which headline ina carry the day.
Yeah.
Napenda point yenye umesema that today's newspaper are issue based.
Sure.
Hakuna kuongelelea watu sana. Ro, Nairobi 44, jezi inajiongelelea.
Good morning.
Good morning tena sir.
Morning once Again. My name is Robin Muremi Karani. Mtaani wananiita Ro, ukipenda utaniita wakili, na ukinipenda zaidi utaniita Zima Uno.
Zima Uno.
Yes.
Nilikuwa nawaambia you are a man with three names representing three professions. Wakili, Muremi, Karani. Robin, karibuni sana ladies, Lady and gentleman.
Asante.
Unajua hata studio imejaa ladies and gentlemen. Siku hizi tumebarikiwa sana, tumejaa sana. Nasikia mpaka kina Tunu, kina Gift wako hapa physically.
Hii mambo, Nikikuja next time nisikupate tena pia unakula kula baridi.
Unanipata? Joto ikue kubwa, si ndio?
Ujisaidie pia wewe.
Sharubati kwa wingi. So between the Star, Daily Nation that you have Diana Makena, and the Standard, who has set the standard to win the best headline today, according to you, Makena?
According to me, I think all of them, they're all issue based. You get so these are touched the capacity of the universities we have currently.
That's the Daily Nation.
Either the Daily Nation. The other one has talked about the bill which is upcoming for the Kenyans, which is coming to exploit the Kenyans in a way.
That's the Standard.
I think it is more of shouting, this is what is coming, so kindly be prepared for this. If it is opposing it, shall we start opposing it too early? Because someone has already Already tabled this bill in parliament. You get that point? And also the other one is also a catching one.
They are talking at the other one, they are talking about migrants tap informal jobs as youth lose opportunities. The Star are talking about vile Star yetu inafinywa.
Yeah, sure.
Yeye amesema it's a fair deal. It's about 100%, kila mtu anapata equal share. No winning headline, but good headlines for the three media houses that have presented their papers for newspaper review on Kenyatta University Television. Wakili Karani, wewe nani anabeba?
Kwangu wote wameandika vizuri, lakini nita choose The Standard today. Mainly because wamechoose kufocus on kutu educate na kutu warn in advance. Most of the time, so kama hii ya varsity, we have already talked about your funding model na venye haiwork.
Daily Nation repetition, but it's a story that is still on, haiishi.
Yes, But sasa hii ya Standard ni a genuine concern na inakufungua akili pia ukitaka kusoma. Ukipata headline kama hiyo inakuencourage kuread more. So nitapea Standard.
Kabisa. Nimekuelewa na nimefurahi tena zaidi. So issues ambazo ziko kwa Daily Nation zinaanza na watu vile wanakaribishwa Nairobi. And I would like to make it hapa hivi tujibambe nayo hapa hivi. Diana, nichapie venye ulifika ukasema wa yenyewe nimekaribishwa Nairobi. They are talking about how Bishop David Maina, not myself, this is a major one, is conning people, and they are talking about conned by a prophet. Wangeweka prophet con. But iko sawa. Diana, that day yenye yenyewe nimekaribishwa Nairobi, alafu uoanishe na chenye Bishop David anafanya.
Yes. Hey, umenikumbusha. Nilikaribishwa vizuri sana. I think I was coming from Naivasha, that is back in 2021. And
Post COVID.
yeah,
Hii kukoniwa si ile ya wazee.
it was post COVID.
Post COVID.
And I remember coming from Naivasha, I had a cash money of 10,000. And in my M-Pesa account, I also had another 4,000. So I'm carrying 14,000 in total. So kufika pale OTC, you know that kabarabara ya kupita, you want to enter side ya BS. So I see a very pregnant mother who has even no edema, amefura hadi miguu. She's like, "Ah, dada, mi sijui kusoma, naomba unisaidie kusoma hizi maandishi sioni."
Alikuwa mkosti.
Alikuwa Mtanzania jamani. Eh, wajua kule da hazijaandikwa na Kizungu, hizi zenu zimeandikwa na Kizungu, mi sioni.
Yeye ni Mtanzania amezoea Kiswahili.
Eh, and I'm trying to hurry up my steps for her not to catch up with me. But now she's persistent. Huh? So alikuwa anataka barabara ya kuingia BS, unaona? And BS is just ahead of me. So in order to lure her like aache kunifuata, namwambia azunguke na ile side ya RNG. You get that aspect? So yeah. But my friend, after there, I think she had something like a shawl. Eh? Alikuwa anajirusha that shawl and all that. After that point, I think the next point I met myself at unaona pale River Road, pale kuna kamlima fulani. Is that M-Pesa which is there? Nilijikuta hapo bara na survey area. I think from around 6:30, I'm getting to know myself around 7:30.
Ah.
With nothing, I had my bag with me.
Yaani hujui huyu mama venye kulienda.
Sijui, I don't know, sijui, I had my bag with me. Hata phone sina, by the way. Yani nimepocket tu kwa hoodie. Hadi nasikia baridi. The moment it hit me, I have nothing on me. It was so terrible. It ilikaa drama.
Karibu jiji.
Niliketi hadi nikajichekelea because what the hell?
Karibu. 14,000. A pregnant lady.
14,000 went like that. A pregnant Tanzanian lady.
Amejifungulia kwa mfuko wako. Ladies.
Until and then I go to huyo mtu wa M-Pesa hapo, namuuliza, "Kuna mtu umeniona na yeye?"
M-Pesa person was like, "Msichana unanisumbua. Umekuja hapa na sister yako ukasema anaenda kujifungua na ukamtolea 4000 without even nimekukubali hata bila ID because she was pregnant and all that. Ndo aende maternity. Sasa msichana unanisumbulia nini?" Wa sistangu.
Sister yako ako pregnant. Diana Makena.
It was tough.
So Sasa Auntie Diana.
Auntie Diana.
Sasa hiyo Diana ni tao kwa jiji. It's fair play. Now, Daily Nation via a story done by Frederick Muitiriri wanaongelea sasa church. Unajua mtu anaweza sema acha nitorokee kanisa, hapo kuna Mungu kuko kuzuri. To his followers and employees, he is a prophet. David Maina, a man overseeing the operations of his Yahweh Media Services Limited, which officially is spreading the gospel through multiple television stations. Except it's the gospel of greed and it's leaving a trail of bitter victims. The victims ni kama Diana, but sasa hawa wako church. Hii story umepatana nayo, Ro?
Hawa ni wale wanaambiangwa weka maji kwa glass, usibishane bishane. Na utume 310.
Kenyans.
Na wanasomewa Bible verse ya kupanda mbegu ya 310.
So, are we this gullible ama why do we keep getting into being conned situations? And before you answer that, nataka uanishe na wewe now that they consider you a learned friend. Umekaribishwa tao through corridors of justice, sorry.
Okay, I will say hiyo tag ya learned friend imenifanya nimekuwa ni street smart. Lakini nimekuwa kwa situations zenye ninajaribu kukoniwa, but nina end up kukuwa mstubborn, kuuliza maswali mingi mpaka we toka hapa. We mambo yako hapana. I think there was a time hata sikuwa mbali, nilikuwa nyumbani nashuka tu zima vizuri. Then I find a guy mwenye anakusalimia, ndugu, habari, nimevaa ka student, niko na bag ya laptop, so ashajipigia hesabu yake. Kuja amenipea story, unajua Mungu ndiye amefanya uko hapa siku ya leo, Mungu ndiye amefanya tupatane. Kidogo kidogo kunakuja kunasimama mtu mwingine, mchungaji, namuuliza unaitwa nani? Ulinisaidia sana sijui wapi. By 2-3 times wamefika wanne. Na kila mtu akifika mnasalimiwa sana. Mnasalimiwa, sijui wanajaribu kufanya nini. So mimi nilifika mahali nikakuwa niko too curious. Hata nilishawahesabu kama mtu watu wananikon, but I am just curious to find out game plan ni gani.
Game plan ni gani? Kabisa.
Tumesumbuana katikati nikasikia, ai, huyu
Hapa unanicheza. Mahali unanielekea.
Nikatolewa kwa conversation. But naweza sema one thing is that there's a saying that goes around that religion is the opium of the poor.
Yeah, sure.
Religion is the opium, opium yenye tunajua, of the poor.
Yes. Meaning that ni kitu practical. Ukienda mahali panaitwa Kangemi on Sunday, utakuwa unapata kanisa, kanisa, M-Pesa. Kanisa, kanisa, M-Pesa.
M-Pesa. Na cop.
Na cop kwa jirani na nani.
Na ka Wines and Spirit kenye kanasukuma hii M-Pesa.
Na sasa ka Wines and Spirit, ka Wines and Spirit huwa kanafungwa juu landlord wa hiyo building ni pastor, so anafunga gate,
Sunday. Na ni yeye mwenye.
anakuwa na kanisa yenye sasa yeye ndio pastor, bibi ndio mkubwa wa kwaya, ndiye ana lead kwaya, ule firstborn ndio usher. Na inakuwa tu hivyo wako, because it is easier to sell hope to a person who is at a disadvantaged situation. Ukitoka hapo uingie Karen, unaenda unapata sasa bank, mall, store, kanisa moja.
Big.
And unakuja ukiunderstand. Au kukuja kanisa yao, kanisa ya Kangemi ikiendelea, wanakuanga wakishindana u DJ.
Hata mkiimba sana, mkiimba nyimbo kali sana, pastor mwenye alikuwa na preach huku tena anaacha kupreach, kwanza aimbe.
Aanze praise.
Ndio Lakini ukienda kanisa ya Karen, kanisa inaweza kuwa inaendelea hadi bibi ya our first lady ako huko ndani, lakini unapita hapo nje na ujui church inaendelea.
Mecheki commander.
Wewe ndio unaulizana kama imeisha ama imeanza. Kumenyamaza tu hivyo. So I think ni hiyo, ni ka soft spot kenye kwa watu wenye wako chini wanaskamiwa nayo virahisi. I think scam zote zi revolve around kitu yenye unafanya. Kuna scam inaendelea ya house hunting, ya mtu mwenye anakuita, anakuonyesha nyumba, anakuambia unalipa viewing fee. Unafika huko unaambiwa hadi pesa zenye unafaa ulipe, then ukishalipa, mwenye nyumba anakuja anakuuliza, "Mlikuwa mnafanya fanya nini hapa na fundi wangu?" Na ushampatia sijui deposit.
Na fundi ulitoa Facebook.
Unakaa chini. Unasikia mwingine atakuja, hata ataskamiwa na just what you're used to, what you're looking for. There's a scam for what you're looking for.
Kabisa.
I think ni Kenya tumefika mahali tuko desperate, inabidi unatafuta ujanja kila mahali uko.
Ujanja.
Sema ni bidii.
Ujanja wa sungura unasema ni bidii, God Na ukora kidogo.
Na ukora kidogo. Na ukora kidogo.
So we have God here and ukora that doesn't look like kidogo. And sidhani saizi, sidhani kabisa shida ya Kenya ni pesa, because as you've said, religion is the opium, meaning we are affording it, that amidst all this poverty watu bado wanaweza kukusanya shilingi mbili tatu za kuenda church, either kununua mafuta. We've had dramas. Tulikuwa na mwingine mwenye alikuwa anatumia chemistry vizuri. Huyu aliingia kwa high school yao akasoma kuhusu potassium permanganate na anajua venye maji inaweza badilika yakuwe hivi na inakuwa ni kipindi. Ile yake naipenda, iko na creativity. Pia huyu mzae iko na creativity, because all these people hakuna mwenye anakutoa pesa mfuko. But watu wako gullible zaidi, according to the witnesses wenye nilikuwa naona in that story done by Frederick, ni wamama na kina dada. Is there a solution to this? Ama tutafute pesa mingi za kuibiwa vizuri? We keep saying to these people, if you do this and this, utaibiwa. Oh, bahati nasibu, bahati nasibu. Hata heri kubet futa. Hii ingine yenye unabet uko peke yako, lakini unaambiwa unashindwa na huyu mwingine mwenye hayuko.
Kwanza Hiyo inasumbua vijana sana, hiyo ya kadege. Unaingia tu unapata kwa matatu anakuambia, "Ngoja kidogo, Ivane hapa nilipe fare."
Aviator. Bas. Tutasikia hiyo. So, auntie, mnakapitia ama Meru hakuna hizi vitu?
Yeah, so Meru, okay, what happened? Meru hakuna kanisa zile mingi, but they are sprouting up until unakuta mtu ni bedsitter, lakini ameibadilisha ikakuwa kanisa.
Anasema hii ni mini church. One day, one time itakuwa celebration center kama ile ya Jesus. Either Thika Road ama kule kwingine.
Humble beginning.
Unapata inaitwa Burning Bush.
Ni mwanzo mwanzo. Kwanza hii church yako unasikia ni mwanzo, ni Musa ndo anaanza kupewa commandments. Hii ni burning bush, wadau.
Ingine inaitwa Ending Times.
Ending time ni kubaya, kumedhoka.
So I feel at the end of the day, every scam usually starts at an emotional manipulation state yenye this person knows where it affects you the most. Definitely, mtu akikuja akikwambia, "Ndugu yangu, naona watu wa kwenu hawakutakii mazuri, naona umepitia mengi." You know, those are normal things for every Kenyan citizen who pass through it.
I've come to realize that the word auntie is only popular hapa kwa city. Ukitoka huko nje uite auntie ni vibaya sana, because auntie wako related na pastor alisema auntie yako anakukulia.
Exactly. Yule auntie yako akutakii mazuri, nikuonyeshe sijui. So there's a lot of things. And I think we also have to leave religion kidogo. We have had a very pyramid scam which operates in very, very different names, eh? And apparently it has even an office in CBD. Iko na leo itajiita sijui hii, kesho ijiite another name. And we have never understood that by the KU students have been conned by that pyramid scam a lot of times. You know, we have dealt with so many cases. Someone invested their 40,000 inside there, their school fees money, and at the end of the day, there is nothing of such sort. Unaona? So I feel, yes, we can bring people outside there by telling them the truth that there is nothing called easy money. You know, please invest in agriculture. Please invest in maybe start a business or something of the sort. Hakuna pesa itakuja ati ukiwa umeketi hivi, pesa ikuje iingie ukiwa umeketi, sincerely speaking. Hakuna pesa ya bure. There's nothing called easy money, sincerely speaking. So that is the point we should try and get away from, you know? And also on the other aspect, religion is meant to give us hope. If you don't work, the same Bible is telling you, action without, well, faith without action is what?
Is
Is dead. So why are you believing and just for the sake of believing it? And I feel people have started interpreting the Bible to fit their own To fit their own interests.
interest. Malachi 3:10.
Malachi 3:10 peke yake ndo unajua. Pastor tangu asimame kitu anahubiringi peke yake ni Thanksgiving. Eh? Thanksgiving peke yake, tithing.
Can we learn to be appreciative? Can we learn to tell God thank you?
Can you
Can we learn to trust in God? Can we learn to plant seeds? Uh-huh.
Can you learn to invest in your future? Invest by telling, invest that money. Your salary, you have to invest for your children. Hey, hallelujah.
Amen.
At the end of the day, unashangaa jameni, you're making a lot of noise, which is, but if you are, kama wewe ni a critic like I am, because for me, I'm usually a very great critic. Sometimes kuna kanisa unaketingi we wacha, we pastor unadanganya wachungaji. Unadanganya kondoo zako. Unazidanganya ukweli ukweli. Ati daddy. Eti uitwe daddy. Daddy wa wapi saa ngapi jamani?
Tutoe ka kitu kwa our heavenly Father. There's a reason tunaitwa kondoo, apart from being humble, apart from ile aspect ya humility. There is another reason why they are supposed to be kondoos, because kondoos are not supposed to question. Kuna mitazamo fulani yenye ni ya mitazamo ya kidini yenye you can't question, you can't ask why do we do this and why do we do that. Amidst all this kind of conmanship we've had even in politics, watu kama wenye wanasamoniwa na NCIC saizi, the former DP Rigathi Gachagua akisema amekuwa con. At one particular point kila mtu amekuwa con. Na conmanship inaanzaga mtoto akiwa mdogo. Sijui unalialia, shika nyonyo, unaanza hapo ka corruption kadogo kadogo. Oh, shika hii. Unapewa, mwingine mpaka anapewa kamunyonyi. Na yeye juu ashazoea, ananyonya tu, anasema, na leo mbona itoi maziwa? Anasema, maybe God hajafanya mambo, shida si mam. Kumbe alipewa kanyonyi. High varsity fees is ruining our lives.
Yeah.
Hadi magazeti sasa yanaongelea kuhusu vitu ambazo zinaendelea.
Sure.
Watu wanaingia campus but they are not able to sustain whatever that brought them there. This is because of the bands zenye wamewekwa. Na sizungumzii Heart the Band ama ile ingine ya kutuliza ama ile ingine yenye wanasema Kasmuel ndo aliharibu, wakaenda wakiwa wawili watende mambo. Nazungumzia bandi ya kulipa fee.
Okay.
Tunaelekea wapi, Ro?
Unajua hata huifai kuiita varsity. I'll try kuicouple na ingine iko hapa kwa Standard ya no papers no plan. Why exam season is in jeopardy.
We don't have a plan at all.
Wanasema exams are to start in a week's time, but KNEC hasn't begun printing, citing lack of funds. Look at it from the whole education sector perspective. Na mahali tunaelekea, it is bad kuishia country mbaya, but wanatuharibia nchi. And it all boils out to kukosa an ideology. Hiyo ndio kitu naweza break down with our government. They don't really have an ideology.
But they had an ideology. They called it a plan.
Now, here is why nasema kulack ideology. What used to Happen before is that hizi pesa za university funding, pesa za shule, za capitation na nini, used to be given equal across board. Haijalishi uko na pesa, haijalishi hauna. Mtoto wako, kama wewe uko na pesa, hataitishwa pesa more juu wewe uko na pesa mingi kuliko classmate yake. Mko tu nyinyi wote the same. Education used to be the tool for equalization. Sasa saa hii tunaingiza mambo ya kuna shule ya primary imereceive 87 shillings za capitation, 87.
87 bob.
87 bob. Kuna ingine imepata 4000 just because tuna try kuweka systems and funding models na kutumia kizungu mingi.
Hiyo hata hatuwezi pea ochi.
Tunatumia hiyo kizungu.
Yaani mmefanya mpaka kizungu ikuwe ni threat. Zinatumika sana kutudanganya.
Tunatumiwa hiyo kudanganywa. Hata saa hii huyo minister, huyo CS wa education,
Anamuita Migos Ogamba. Nachigambia at all.
Hawezi jigamba. Acha aende akaform kwa ile, kwani alitoka kwa hiyo band yao ya kina Migos. Lakini anyway, point being that hata yeye atashindwa kukuambia CBC inamaanisha nini.
Walai. I thought that was the problem with the mwenye alitoka, tukasema nao huyu alikuwaga anataka kukuwa deputy governor wake, so he knows a thing or two.
At this Sasa
Hii story yenye The Standard wanasema no papers, no plan, you are saying that they don't know about the ministry and the only person who can tell us about the ministry is the president.
Sahi at this rate, hata if the only person who can tell you what we are planning with our education ni Ruto. Venye ataamka aseme ndivyo anaenda, hivyo ndio kuko.
Hiyo ndio iko.
Juu at venye what we can see ndio huku kwa capitation mumeleta hizo funding model, mnapea shule 87 bob. Imejiweza sana hata.
Nani alifinya send? I'm curious.
87 shillings.
Ati iende kwa shule. Unajua
Hawa wana deserve 87 shilling. Unaenda unapata mtu, there's a very genuine cause.
Chapo.
Alafu utapata a school yenye iko mahali imeandikishwa tu jina kwa msituni, haiko, ni gate pekee, imepata millions.
Imepata millions na itakuwa polling station na itakuwa na huko watakuwa na 100% turnout.
Sifike 2027 utafanya DP ya jam na unaona NCIC na hatujafika hapo.
But anyway, but chenye na try to bring out ni a case in point. I have it from my own family. My younger brother ako kampo. Akifanya high school, no, akifanya primary, alifanya very well and akachukuliwa under Equity, hiyo Wings to Fly.
Wings to Fly scholarship. Naijua fiti, ilinisomesha manze, kaa si hiyo KU ningeionea venye tunaisoma hapa varsity.
Akaingizwa Pioneer. Umesikia? Akaingia Pioneer, hakulipa any school fees.
Pioneer.
But certificate yake inasema amesomea wapi? Pioneer. Wakikuja kumachisha hizi band, ye ni band 5, we ni mdosi sana.
Unasoma aje Pioneer, kijana yetu?
We unasoma aje Pioneer alafu kuje kusumbua hapa ati huwezi lipa 400,000 aje? Pioneer ulikuwa unalipa mingi kuliko hiyo. And you see, at the end of the day ni algorithm I make sense. Juu juu huyo mtu alikuwa anaenda Pioneer aje? Kuna mtu atakuja, mimi nilisomea hapa next hapa Kahawa Garrison, uniweke band 1, mimi ni needy person na maybe mimi ninaweza. It is easier for time yenye haukuwa unahitaji kujua kama nimesomea Kahawa Garrison ama nimesomea Pioneer, itakuwa easier chenye unaniprovidea.
Kuna watu
I work myself from what is being provided. We used to have harambees for university. Sahii huwezi fanya harambee na kijiji yako juu hata ujui school fees next term itakuwa, next semester itakuwa ngapi, labda itakuwa imebadilika.
Hii harambee hata kuna kwa issue ya nani anakuchangia na hata neighbour yako yeye hana, mtoto wake pia ako nyumbani. Makena, niruhusu nikuulize hili swali madema wauliza, ulizaliwa mwaka gani?
Ay, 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 ay. Mi ni Gen Z.
Gen Z. Kila Gen Z anafaa elewe that when we were young, we had a president who was so passionate about education and economy of this country.
Mwai Kibaki.
And that thing helped us. Makena, you have aspirations. Right now, you are working at a national level in Wiper Democratic Movement.
If one day utasimama na ukuwe president, why would you want to jeopardize education of your country?
That's something I also don't understand because there was a committee which was set for. I will not talk from the aspect that I'm a student leader in campus. I was former. So what happens, you see, even if we are not talking out loud, mimi nimeingia hii mwaka yenye hakukuwa na hizi issues. Like, you would just pay your clean 15,000 and you know you are good to go. But now look at this point, Ojwang. These students, as they are entering school, kuna sahi currently a second year akona fees balance ya 600,000. You get that aspect? Akona balance ya 600,000 Hapa Kenyatta University, because Koti said that they can go ahead to do the exams and all that.
600,000, manze.
But the main question remains, even as you are sitting down, kuna most of our campuses zimewekwa at the red zone. Si ni ukweli? They have a lot of billions to clear out with their institutions and all that. So do you think at a point these people with arrears, they will even receive their gowns and all that? Will they even receive their own certificates? We don't think so. And on the other aspect ni this fees is becoming so hectic for even the students and the parents themselves. You utaangalia hata situation where tuko na mtoto ameplesiwa kukua band 5. Band 5, it's for the 70%. Band 5, no.
Band 5 ni wale wanaweza kujilipia.
Exactly.
70%.
So upate mwingine amekuwa placed, wanaweka watu sana band 3, unaona? And you get huyu mtoto mali alitoka amesomeshwa throughout na kanisa, si ni ukweli? Hiyo national school alipelekwa na kanisa, akatoka kupelekwa na kanisa, watu wa kwao ndio walikuwa wanachanga all that. Huyu mtoto akasomea a national school na akapata grade ya kuingia wapi? Ya kuingia campus. Lakini because you are seeing the aspect that huyu mtoto alisomea this area and there is no apparent criteria ya kuconfirm that this child is from a poor family or this child is really needs this current band, hapewi justice, unaona? Because ukimweka band 3 haukui unamsaidia at any point. You get that aspect? Unamtesa ile completely. And also utapata, okay, father yako ameajiriwa na serikali kama one of the cooks wapi, tuseme in a national secondary school. Unajua bado wewe unahesabiwa, babako anahesabiwa kama civil servant. Alafu at the back here upate is another person mwenye we have, maybe there is a cancer patient inside here, especially in areas such as Meru County, we have high rises of cancer and all that. So unapata huyu mtu, they are not being, the criteria itself, the model is so well in theory, but when you sit down and ask which criteria is will it be used to place me either in band 1, band 2, band 3, band 4, band 5, it is not, it is in shambles. No one who is telling you the criteria itself. And at the end of the day, I feel tuna joke na life ya watoto wetu. Unaona, we are playing along with the future of the youth of this nation. Do we want them to read or not? That is the question. Because if we want them to read, how can our whole ministry sit down na waweke no budget for exams? What is KNEC doing in that office?
Yet wabunge wameongezewa
Waiver,
The fee, the waiver, exam fee, the 5 billion.
what used to happen before was The previous government used to give us waiver, so kila mtu anafanya exams, for free.
Exams, yeah.
We didn't pay anything kufanya ma KCPE, KCSE. Sasa tena wanakosa kuweka budget, alafu wanatuambia wazazi watalipa.
Unaambiwa time ya kuchukua results slip.
Sasa
It's sad.
It's very hard, very sad.
Kuna swali,
And yet we have State House is under renovation with 2.3 billion. So unashangaa hii itaenda renovation badala iende ikatengeneze makaratasi.
Na imetoka renovation bado.
Why are we renovating the same house over the same period of time?
Wanataka kufanya facelift juu walifanya face down. Si State House ilikuwa hivyo wakaweka flat, sasa wanataka kufanya facelift. Nilikuwa nimekuuliza swali hapo, nilidhani utanipea jibu fulani. Yeah, if you are president today, what would you do to make sure that this education that is a right, it's not a freedom, it's a right.
Yeah.
Basic education is a right to every child.
Okay.
What would you do different to ensure that kila mtoto anasoma?
What I would do, we have a lot of money in this country where people are using it just to boast and to enrich their pockets, especially in the sector of education. Education tuko na bursary, sijui tuko na nini, we have HELB, we have hata itu HELB saa inaitwa HELB.
Ati inaitwa?
HELB. Students themselves, they have not even received this money.
Their health.
Yes. Since it was CG under, it is still under allocated, yet they have never received this financial capitation inside their pockets. They are struggling inside, outside here. So you get at a point, what about if we consolidated this money, we give it to these institutions of high learning? Because you will get a point, an MP, pesa ya bursary, will use 3 million to give 2 million. So what are we doing?
Haya. Sasa watu wanalia. And kwa The Standard, no, Daily Nation.
Yes. I've even seen Chesang. She's a student leader in KU. There, featured there.
Yeah. Wote wako hapa wanalia, wako na placards wanasema the son of a peasant must have a degree.
Yes. Yeah.
Reminds me words of a great leader that napenda sana.
Yes.
President Nelson Mandela.
Yeah.
Time yenye alisema that it is only through education that the child of a peasant or a farm worker can be a president of a great nation.
Yeah. Sure.
Our president, our current president, has rode on that bike.
Yeah.
Yeah, it is only through education. That's why that will. That will.
Akatuuliza kwa nini si hatuna PhD.
Ni sawa. Ni watu huko wanasema hiyo jina ni kubwa sana ya baiskeli. But he has used that kuuza mahindi, kuuza kuku na kusoma na mayai up to where he is. But education is still in shambles. As that is happening, teachers are threatening to strike. Nataka ningekuwa koro. Teachers threaten strike over stalled pay rise talks. Sikia vile wanasema. Teachers have demanded that the Teachers Service Commission TSC urgently initiates negotiations over the 2025-2025 Collective Bargaining Agreement CBA before the reading of the budget in June. Macho yote yameelekezwa Treasury na walimu wanasema sisi tutaenda home kama haitawezekana. Mwenye ako kwa Treasury ndo anagawa hizi pesa. We are talking about CS John Mbadi. How bad is this Mbadi situation so that hadi walimu wanasema ni sawa, masomo acha ikae, then see kaptura.
Wacha ni kutake back. Na hata mimi nijiulize hiyo swali ya nikikuwa president. Ni kama huoni ni kama naweza kuwa president.
We ni presida, imeandikwa nyuma ya shati yako.
But
Ati mbona ati ni kama sioni.
Kama
macho kidogo. But anyway, I want you to look at it from your own house. Wewe ndio huwa unaenda unajipanga ukiwa mwanaume unaingia kwa nyumba unajua hii mwezi nina expect pesa fulani. Na hii pesa yenye na expect nitalipa rent, nitatumia hii for entertainment, nitanunua sijui electronic gani, na nitalipia shule ama nitakuwa nafanya courses zingine online. Ni wewe ndio unajipanga hivyo. And that is exactly what a president is doing, but on behalf of nchi mzima. Kuna pesa anapewa. Hii kitu yenye tulipigana nayo last year ilikuwa inaitwa finance bill. Ilikuwa juu anajaribu kuongeza pesa zenye zitaingia kwa mfuko ya serikali. Na sasa hii pesa ako nayo.
Na kama hii pesa ako nayo, ni yeye atupange venye hii itaenda hapa, hii itaenda hapa na hii itaenda hapa. Alafu anapewa mtu anaitwa waziri. Sasa ndio huu the bad guy. Sijui how bad yuko. Mi najua Bulldogs ndio inakuanga uanga very bad, lakini anapewa the CS. CS ndiye amfanyie hesabu, ni accountant.
So the father should be at the forefront. Mbona basi huyu father mnampiga mkisema wao anajua kuhusu ministry zote?
Ngoja usikie. Ngoja usikie. So akipanga hivi, anajiambia sasa mambo ya rent na mambo ya nyumba iko na caretaker.
Bibi.
Umeshika?
Caretaker.
Mambo ya food iko na house manager. Unaelewa?
Ryan Ngure anasema kwao watumie house manager. House manager ni overall. So kuna chef anashughulikia hiyo.
Wacha, kuna wale wakifika hapo. But the point I'm driving ni mzee ndiye anapanga nyumba na pesa yake venye inaenda.
Nyumba ni yake.
Nyumba ni yake. Unapanga venye inaenda. Alafu unapatia kila mtu kazi yake. Sasa huyu mtu wake wa hesabu akikosana na wewe, na wewe ndio wa online classes, akulipi.
Akijam na yeye.
Akijam na wewe. Na ule mkubwa pale ukiambia mzae anajifanya asikii. Unaelewa? Ndio situation yenye we are kind of into.
That's the bad situation.
Yes. That is how bad it is. Now, nini zetu, budget yetu na the ways za kupata hii pesa huwa zinapitishwa by end of June. Hapo ndio tunaingianga nini ingine. June 30th tunamaliza a financial year. So every time tunakaribia May, June, ndio utasikia kila mtu mwenye anadai pesa akiongea. Hizi vitu zote tumekuwa tukiongea kuhusu, it's all a matter of funding. Na ziuongelewa wakati sasa tunamaliza hii, tuingie a new financial year. Na ule mtu mwenye analetanga atakuwa ni huyo Mbadi, na atakuja na ka briefcase kengine hapo kamewekwa the seal yenye mara ilikuwa imeenda kwa head of public service, mara tena haikuenda,
Imetolewa huko.
Imetolewa.
mara kuna sheria ilipita usiku, tena hiyo sheria ni kama haikupita.
Kwa State House.
Ningetaka kujua ni ministry gani yenye vitu ziko kwa plan, ziko ina run fiti kwa hii nchi. Ni sawa, naangalia sana, naona zinabaki tuko saa 4 kasorobo. We dwell on that so much, then we'll miss a lot. There are other issues that are still affecting the youth. So kuna sheria ikipita yake Honorable Marianne Kitany, ikipita, whatever we are doing right now will be very hard for you. Yet wewe kama learned friend mko kwa community mnaambia watu wako na freedom of information and expression. The Standard. For the umpteenth time, the Ruto administration is once again pushing to amend information laws through a private member's bill that would grant sweeping powers to monitor, trace, and target Kenyans online. If passed, hii bill ikipita, the legislation will give the state unprecedented access to digital platforms, raising fears of a crackdown and on dissent and increased surveillance of government critics kama kina Diana Makena, especially in the wake of last year's Gen Z protests. Alisema yani Gen Z. Hadi we ni Gen Z. Experts warn the timing points of calculated attempt to mute online activism ahead of 2027 general election. Wanasemaga cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji. If we will give them the power to do whatever they want with us because of online activism, na kwa ground yenye is not safe at all, that a member of parliament can die on streets, literally, in Nairobi County. That's on the Standard. On Daily Nation bado wameguzia, wanasema on page 6, a new bill whose architect says it intends to protect consumer from exploitation by the internet service providers has sparked outrage, with critics arguing the proposed law is a scheme to control social media.
Legal experts warn that it violates the Constitution and the Data Protection Act, among other laws.
Yes.
Gen Z, a lady, umesikia vile mama
Yes. Yes.
Naweza jaribu
anafanyia wamama wenzake nchi jirani because of activism.
Yes.
Marianne Kitany from your region is supposed to
Marianne Kitany is from Rift Valley.
Okay, sorry, I die, sorry.
I'm from Eastern.
Muthoniwa.
Ukweli, ukweli. Ni Muthoniwa. Ni Muthoniwa bado.
Mwakĩmũregire.
But anyway, Ojwang, I was trying to help you.
Ni sawa. Hapa kwake, hapa kwake.
Yeah.
Sisi saizi juu tunaambiwa tutaenda kufanya hiyo online activism.
Yeah.
How can we help ourselves? Talk, give a solution to Mkenya mwenye amepatana na hii news na anashangaa wa ama tufanye hivi. Tunaona uko na point kubwa sana venye umeanza na kubreathe. Put these things into perspectives, wakili. What does that mean to us?
Okay. So now Yes, I want us to understand it how it's packed.
Please, less than a minute.
So think of the constitution as a skeleton. Ndio law yenye tumejipea. And think of legislations or acts as nyama ya hii skeleton. And that's where you elect MPs to go and make laws. So there is already a law on the Kenya Information and Communications Act. Marianne Kitany anakuja ku amend.
Kika.
She has proposed an amendment. Na hiyo amendment ni ya kutrack your internet usage. Zile places una internet yako, the sites you visit, kwenye unakaa sana, and it creates invoice based on your time kwa internet. And that information is to be sent to the government. So what they are doing ni wanatry kumonitor nini unaingianga sites gani, unaangalianga nini, ni nini unabaingi online, and they get this real time data as it's happening. Wanaita internet billing system.
Akili kula pause. Internet yenyewe through those sites zinatupea chance ya sisi kuingia kwa hizi vitu private. Wanaita incognito mode.
Incognito is never incognito, usiwahi jidanganya.
Walai.
As long as there is clouds, there is nothing called
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni sawa, but at least wametudanganyilia hivyo.
incognito.
There are a lot of people wenye wanaamini niko incognito sijulikani. So wao wanatupea hiyo. But gava inataka kutuonyesha internet service providers wanatutumia vibaya, na ndio maana hizi data zinafaa zipeane.
No, inataka kusema that for government to plan well, it needs to understand its citizen.
To plan what exactly?
So we want the data ya chenye wanafanya so that we can plan on where we can help them. Kama wanashinda kwa vitu za food production, then we can see as a government we will prioritize food production. But hiyo ndio kitu watakwambia kwa serikali. Unakumbuka nikiwa hapa nikikwambia njia ya civic education ni two sided.
Yeah, sure.
Ni the same thing. But ye chenye anataka akuwe na hiyo information ndio hata a government kusend a narrative to the people. Au watakuwa na first hand information that nikiingia Roysambu hawa watu wote 90% wataingia Glovo within a day. So I just need to put my message kwa Glovo.
Kabisa. It's in perspective now. Tuingie kwa ground.
Yes.
Kiongozi wa vijana Makena wake Madhi, tuko kwako sasa.
Yes. Nini? So
Usipite 1 minute ndo tuende kwa lines za kikwetu. Nasikia wakikimbia kule wanakimbishana na time 5 minutes, so hatuna, na nataka bado mnipe lines za kikwenyu juu ni tamu.
yeah, so according to me, what I feel about that is, to me it doesn't sit well, and especially we have a whole research and data committee institute which is put on board. So I think they can get that information without tracking the personal usage of someone. At a point I feel Safaricom and other Huawei and other nini, even after they signed that deal, they already have our intel. You get? If you go to Google, Google knows what I love best. That is why they give me top there, iko hapo juu at topmost. So they already know what I knows best.
So what they are not unpacking there is, which is the hidden agenda of this thing? Why do you want to limit internet in such a space where online activism is so high? You get that point? So if it is good that the Standard has made noise about it, because I believe that bill itself will carry different segments which at a particular time will not sit well, especially with the youth who love using social media and all that. Unaona? And we are governed by law, and since the Data Protection Act is so much full on private details about person, the right of privacy, let it remain that way. Unaona? So unless they come and unpack to us story ya they want sijui to budget well, wameshinda kubajetia vitu wanaona hapa kwa mkono, vitu kama exam, wanafunzi wanafanya exam, hamna budget ya exam. Sasa ukipata like 500,000 Kenyans as such are in job employment sites, what will you do? You already know that these people need jobs. Okay? So I think, can we stop curtailing and coming up with symbolism sites?
Kizungu mingi.
Unaona, vizungu mingi just to loot money for the public. It doesn't, can we work with what we have currently, kindly? Yes.
Kabisa. Kuna mwingine anasema yeye anawish ingekuwa about money pekee, but this is not about money. It's about everything that is at stake. The future of this country. If we mess with education today, new digital age, tuna mess with education today, then the future is messed up.
There's a reason wameiandika hapo for the upteenth time, because wako na amendments ka saba za even the one tulikuwa tunapigana nayo ya cybercrime and misuse act. Wanaingia kila mahali.
Wanatafuta, wanakosa. Juu ya time. Juu ya time. Oh, before niende lines za kikwetu. You've been doing football for the goals, and at the moment I was telling my viewer on KUTV Rise Today Art and Culture Monday that saizi in your age ya kupromote peace, justice and strong institutions, from the era when we had a community leader who rose via sports and activism, social justice, but died on a bullet because of extrajudicial killings. He started a football team na jana on a World Football Day, you won intercounty football for the goals.
Nazi. Nazi.
How does that look like pale kwa community, for the boys and for everyone who is fighting for peace, justice and strong institutions?
So I will explain na pack that UN ni conglomeration ya nations zote hapa duniani. Kenya is a party to the UN, na walitengeneza vitu zinaitwa Sustainable Development Goals. Zinafaa kuachieve by 2030. There are 17 of them. Kwa hizo Sustainable Development Goals, wakakutana 2023 na wakaambiana, we have only achieved 11%. At this rate, by 2030 hatutakuwa tumeachieve hizi goals. So we need innovative ways of accelerating this growth. And wakatengeneza kitu inaitwa Football for the Goals Initiative. Now, Football for the Goals Initiative has trying to be taking football and its impact on the community in all spheres of life, from health, economy, how you can use football. Na last year, 2024, wakapass, one of their first project was to pass 25th May as the World Football Day. So jana on World Football Day, a number of countries were holding tournaments for Football for the Goals. Wanazihold in their own countries to get a national winner. Hopefully we will meet all of us as champions and meet. And team yangu happens to be 44 Bulldogs FC, na ina promote SDG 16 on peace, justice and strong institution. What we try to achieve is an end to extrajudicial killings. We were created out of one of my mentors and my coach as a way of symbolizing his justice for his untimely death. Na hapa mtaani it's a common thing. Wacha niiseme tu in a way that wanaelewa. Ni kawaida Hesi wa mtaa yenyu kukuja kwenyu kukupea fare na kukupea warning. Akikupata Nairobi, anakumaliza. Na ile siku atakupata na watu wengine, atawamaliza pia hao.
Kweli.
Na mara mingi wenzetu wanakuanga in teams, wanakuanga ni watu wa ball. It will surprise you to find out that Wanogho and Washosho were football players, and Wanogho was the captain. Alikuwa deadly sana. But ni yeye ndiye anajipata kwa hizo situation. So in that kanini, tuliparticipate and we won. We are the Kenyan champions. Na tunashukuru God. Naweza sema tunashukuru God.
Ipo siku.
Ipo siku.
I was saying, I remember one day sports director akiambia vijana wa Zimmerman, "Tafuteni passports." Kabisa. Lines za Kikwetu manzee, naona saa 4 ishafika. We've had mingi sana zako. Itaje tu, itaje tu. Usi explain.
Thank you. Today, allow me not to do lines za Kikwetu, I as a woman. And in page 15, it is talking about gender-based violence. Today, I'll go to the Kikuyu side because, you know, I can cut across Kikuyu, Meru, and all that. And they usually say that kuhũrwo ti kwendwo. You get? Yeah, so to the women outside there or the young girls outside there, these things, the gender-based violence is happening and it is not far away from home. So kindly, even the slightest mistake above all, you are not so strong to fight a knife, you are not so strong to fight a shield or anything. So kindly, once it happened, please flee to your home or flee to where you see it is safe. And that will help us to cut across the most gender violence cases which we have currently in the country.
Kabisa, kabisa.
Thank you.
Kabisa. Kupigwa sio kupendwa. There is no justification for GBV.
Yeah.
Asante sana. Asante watu wote wenye wamekuwa online. Pasi Echola anasema, "Great show, I'm locked in and enjoying." Phil, nani mwingine sikuwa nimesoma yake? Haki ya Mungu ni mingi. John Kagai, pia yeye sikuwa nimesoma yake, na Laura Nyabanga. Asanteni sana, ladies and gentlemen. Show imekuwa kubwa tena zaidi. Muda ndo umekuwa mchache, wengi wa maneno, but we promised, we've delivered, and we are promising another great show tomorrow, KUTV Rise Today, hosted by Sylvia Anyango, Biashara Tuesday kwa mpigo tena zaidi. Tutachambua haya magazeti hapo bado, and then next week on Monday tukuje hapa in an absolute new month ya June tuweze kusherehekea as we continue with Art and Culture Monday. Mungu asikusahau popote pale uliko, akubariki wewe. Asanteni sana kila mtu ambaye amefanikisha makala ya Art and Culture siku ya leo. Nasema asante. Jina langu ni Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Luteni Kanali. Na kuongea ukweli wa Mungu, kanchit kandai, mimi ni Mkenya Kenya naye, lakini Ukenya wake usiukenyee kenye kenye. Shukran tena zaidi.
And if love had